Kwa jina naitwa Innocent Alois Kipondya na nilizaliwa mwaka 1991 tarehe 8 ya mwezi wa kwanza. Mimi ni miongoni mwa wajasiriamali ambao tulishikwa mkono na Airtel Fursa. Ilikuwa ni mwaka jana ambapo nilibahatika katika shindano la Airtel Fursa Tunakuwezesha, na mimi ni mjasiriamali ambaye najihusisha na kilimo cha mboga mboga na mazao kama nyanya, vitunguu na kabechi. Airtel kabla hawajanipata mimi, kabla sijaingia katika shindano hilo, nilikuwa napata tabu sana katika kilimo changu, maana nilikuwa sina dhana yoyote ya kilimo. Nilikuwa nafanya kazi kwa nguvu nyingi, natumia muda mwingi, lakini kazi ninayofanya najikuta nafanya kazi kidogo sana. Airtel walipokuja walinikuta mimi nalima sehemu ambayo hata robo eka haifiki. Nilikuwa nalima eneo dogo sana, napata mavuno kidogo ambayo hayana ubora, ambayo kila siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nilikuwa nazidi kudidimia tu katika safari yangu ya maendeleo kama mjasiriamali. Airtel walipokuja walinishika mkono mimi, wakanisaidia kitu cha kwanza, zana za kilimo, ambapo walinisaidia jembe la plow la kukokotwa na ng'ombe, pia wakanisaidia water pump kwa ajili ya kuvuta na kurahisisha kupata maji mengi katika bustani zangu. Pia Airtel walinisaidia kupata usafiri ambao walinisaidia toyo, bajaji ya miguu mitatu ambayo inanisaidia kubeba mizigo yangu na kupeleka sokoni. Airtel walipokuja, waliponishika mkono, nilianza kulima kilimo kikubwa. Kwanza nilikuza kilimo changu, pili nilianza kupata mazao bora, tatu nilitumia muda mchache kwa kufanya kazi kubwa na kuzalisha zaidi. Pia Airtel hawa baada ya kunishika mkono, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na mazingira magumu katika maisha yao. Baada ya Airtel kuja, tumejaribu kufanya kazi, tumeshirikiana. Baadhi ya vijana wawili mpaka sasa nimewapatia viwanja vya zaidi ya milioni 1. Kila mmoja amepata kiwanja cha zaidi ya milioni 1 kutokana na ujasiriamali ambao tunafanya kupitia Airtel Fursa. Kwa hiyo nawashukuru Airtel. Pia najaribu kuihamasisha jamii wajaribu kutumia mtandao wa Airtel, maana una fursa nyingi kama hizi ambazo sisi tulibahatika kuzipata. Lakini pia katika mtandao huo huo wa Airtel kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Kwa mfano, jamii wanaposikia fursa zinazotolewa na Airtel. Airtel sio mtandao wa kitapeli. Airtel ni mtandao unaoshirikiana na jamii, unasaidia jamii, unatazama na kutatua matatizo ya jamii, aidha katika changamoto ya ajira kwa vijana. Kwa hiyo naiasa jamii watumie mtandao wa Airtel, wajaribu bahati zao, watafanikiwa. Na washukuru Airtel kupitia mimi. Na shukuru pia kwa niaba ya vijana wenzangu ambao nafanya nao kazi mpaka sasa, maana tunaendelea kupata mafanikio makubwa na kwa sasa tumepata ajira rasmi ambapo hatuwezi tukategemea tena serikali ije ituajiri, bali Airtel wamekuja kutukomboa.